Wa vipindi kutoka hapa Ngasa TV, na siku hii ya leo niko hapa katika soko la Sabasaba. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara ili kuweza kufahamu yale yote ambayo wamekuwa wakipitia, na hii ni Mic Talk, na siku hii ya leo nipo na kijana hapa. Huyu ni kijana Mtanzania kabisa ambaye ameamua kujiajiri mwenyewe kutoka hapa soko la Sabasaba. Huyu ni muuzaji wa matikiti, lakini yapo mengi ambayo yeye amepitia mpaka kuweza kufika hapa. Yote tutakwenda kuyafahamu. Kikubwa ni kwamba endelea kusubscribe Ngasa Online TV ili uweze kuona taarifa zingine zote ambazo tutakuwa tukikuandalia au kukuletea. Mambo vipi kaka?
Fresh kama kawa.
Tuko vizuri.
Uhakika.
Kwanza naomba ujitambulishe, wewe unaitwa nani na hapa sokoni wanakufahamu kama nani zaidi?
Kwa jina naitwa hapa wananijua kwa Juma Mgosi, ila jina langu ambalo ukiingia mitaangu Tanga nini unakuta kwa Juma Salimu Mnimbe.
Wewe ni mzaliwa wa wapi na ni kabila gani?
Mimi ni Mzigua, ni mzaliwa wa Tanga, wilaya ya Kilindi, ya hivyo wilaya ya Kilindi, kijiji Lulago, kata ya Lwande. Ya.
Nataka kufahamu historia yako fupi, wewe kama kijana mpambanaji, umezaliwa Tanga, pengine ungejishughulisha na shughuli zako huko, lakini kwa nini kwanza uko Dodoma na kwa nini umeamua kufanya biashara hii? Kiufupi niambie historia yako.
Shida zinaenda kukufanya uwe creative. Ya, shida ndo zinaenda kumfanya mtu awe mbunifu. Ya, so ya, ni shida ndo nimefanya mpaka niko hapa. Mwanzoni nililetwa nikawa nafanya kazi kwa mtu, so ukiangalia kipato ninachopata ni kidogo sana, afu ukiangalia umri haugandi bro, umri unaondoka. Ya, na muda nao pia unaondoka, si unaelewa? Na katika kitu ambacho sio cha kupoteza ni muda. Ya, muda wa kuchungwa sana. Sasa, kwa sababu vyote vinaweza vikarudi, lakini muda bro haurudi. Ya.
Niambie mapambano yako Tanga kwanza, yako vipi? Nini ambacho umepitia mpaka kikakufanya uje Dodoma? Kwanza niambie matukio yote ya Tanga, biashara ambazo ulikuwa unazifanya.
Ya, Tanga nilikuwa mkulima, so sikufanya biashara kivyo, ila nilikuwa tu mkulima. Na kilichofanya labda niondoke Tanga ni vile tu familia yangu ni ya chini sana, so matajiri, hawana wadhifa wote serikalini, ni wakulima tu wa kawaida. Baba ni mkulima, mama ni mkulima na familia kiujumla. Lakini kilichofanya nitoke Tanga kuja huku ni vyanzo vya kilimo vidogo sana. Ya, ukuta hata jembe unaweza ukalima, baba akitoka kulima nao ukalichukua ukalime. Sasa hiyo familia zetu ni za kimaskini. Sasa umaskini pia ndio umefanya mimi nikaondoka Tanga. Ya, familia mwene laki ndo tajiri. Ya. Siuelewa, kwa sababu nakumbuka mzee wangu alikopeshwa hela. Tena alikopeshwa akiwa mtoto anaumwa. Siumeelewa? Sasa alomkopesha muda wa kulipa mzee ulipita. Siumeelewa? Sasa muda ulivyopita mzee akapeleka japo nusu ya alichokopeshwa. Siumeelewa? Ikaja ikasemekana, jamaa akasema kwamba hatuwezi kuchukua nusu, la sivyo tuchukue hii nusu afu deni libaki pale pale. Ya, kitu ambacho siwezi kukisahau. Ya.
Niambie umeweza vipi kwanza kuendana na jiji la Dodoma, kwa sababu wengi wanaamini ya kwamba Dodoma ni moja kati ya majiji ambayo yanahitaji uwe vizuri ili uweze kusurvive kwenye jiji hili, kwa maana ya gharama ya maisha na vitu vingine. Ni kutokana na vijana wanavyosema. Niambie siku ya kwanza kuja Dodoma ilikuwaje? Uliweza vipi kuendana na jiji lenyewe?
Mara kwanza mimi nilikuja nikiwa nafanya kazi kwa mtu. Kwa ugumu na vitu ambavyo vilitokea Tanga, madharau nini, ilisababisha mimi niweze kutafuta kazi. Simeelewa. So nilitafuta kazi, nilipata kazi kwa mdada mmoja hivi anaitwa Zulfa, nikawa nafanya kazi, kwa nauza nguo. Lakini mwisho wa siku hali ikaingia ikawa ngumu, biashara haitembei. Nikawa mtu kaweka karibia milioni 10 unauza laki, ujue mwisho wa siku mtakuja mgombani, ataona kama umekula hela yake. Ili kuchunga heshima na kuendelea kuthaminiana na kujaliana, nikaona mimi bora nende nikatafute hata kama kwa ugumu, ila nikipata 2000 iwe ni yangu. Si ikaja ikatokea tena hata simu wasipokee, Isikia na shida hata sishindwe kumsaidia kwa sababu ya shoti, kwa sababu hela ndo zinaenda kufanya kila kitu. Ukitoa tu mapenzi, hela ndo zinaenda kugombanisha watu. So ni mimi sikutaka ile maugomvi nini, kesho kesho kutwa watu shindwe kuelewana. Nikaona tu nitoke, japo ilikuwa ngumu sana maamuzi. Kuna wakati kuamua ni kugumu sana kama unaenda kuanzisha. Maamuzi ya kuanzisha ni magumu. So sikutaka kuchukulia kiugumu kiasi hicho, kwa sababu nilisema ni lazima nianze ndiye nikaanzishe. So nilitoka, nilianzisha, nilikuwa nauza kofia. Yeah, nilikuwa nauza kofia. Kwa hiyo wakati mimi nauza zile nguo, kuna watu nilikuwa naulizia, vipi biashara gani uko mtaani natembea? Sema huko biashara yoyote unaofanya inaenda kutokana na mtaji unaoweka. Sasa mimi nilikuwa sina mtaji. Natoka pale mimi sina hata 100. Toka pale yule bibi mkubwa, yule sister pale nilikuwa namdai. Nikampigia simu, bana mimi naondoka nigee hela yangu. Akamwambia wewe usiondoke sio nini nini. Ananirusha zile, hataki niondoke kwa sababu mimi hatukukosana, afu hakuna shoti nini. Kila saa nilivyomwambia kwamba naondoka, yeye pia alishtuka. Kwa nini? Nikamwambia hamna, mimi nimeamua kuondoka. Akamwambia sasa hivi sina hela, wewe tulia mpaka nipate hela. Nikamwambia kama una hela basi. Nikampigia mzee ba mdogo simu. Maana nimpigia mzee hakupatikana, nikampigia ba mdogo anisaidie. Mzee aliniambia sasa hivi sina hela, labda usubiri siku wiki mbele. Sasa nikaona ukaa wiki ndo vile vile tena napoteza muda, si ndivyo? Nikampigia mwanangu mmoja hivi aitwa Ali Chambo. Nikampigia, oya oya Ali, una 50,000 uweze kuniazima? Akaniambia mwanangu 50,000 hapa sina, labda tutengeneze kwa watu ambao tunajua wanaweza katuazima. Nikamwambia basi chekecha uniazimie hiyo 50,000. Akaenda kwa jamaa akasema mimi siwezi kutoa hela bila dhamana. Nilikuwa na bati zangu. Bati zilikuwa bati 7, nitajia nijenge hata kislope. Akaenda akamwambia mimi siwezi kutoa bila dhamana, ndio hivyo. Jamaa akamwambia bana, akanambia mimi sasa, boya mwanangu akasema huwezi kutoa bila nini? Bila dhamana. Akamwambia sasa sikia, kuna bati zangu, nenda pale kwa mzee, mwambie huyo jamaa aziangalie hizo bati, kama nitashindwa kutoa hiyo hela, achukue hizo bati. Katumiwa, akanambia hamna shida. Sasa kuna kutumiwa yule jamaa tena, kumbe mwenyewe hela hana. Akanitumia 30,000. 30,000 nilikuwa na shilingi 5,000 pale. Nikaona kukata nini kakawa kama 32,000. Sasa 32 nafanya kazi gani? Nikachekecha pale, lakini kwa sababu sikuchoka na mimi nia nilikuwa nayo. So nikasema hivyo hivyo, naamka nikaenda madukani huko kwenda kutafuta kofia, nilipata kofia zilikuwa zinauzwa bukubuku, kofia mapama fulani hivi. Anauza bukubuku, nikachukua pama 30. Mungu sasa asmani nilitika nipige nipata 60,000. Mtaji 30,000 ujue huo. Nipata 30,000, nipata 60,000. Nilikuwa nauza 2,000 zilikuwa 30, niliziuza siku moja. Sasa na mimi pale sikuwa na kusema sasa kule kulikuwa naishi kwa mtu. Afu kule kazi mimi nishaacha ujue. Kama kazi nishaacha siwezi kuhisaniwa tena makazi na vitu vyovyote wala kula. Usielewa. Sasa mimi naishije? Afu ukiangalia ndo kama hivyo nishaza kazi, kazi imeitika mtaani nini? Nifanye nini? Nikatoka pale, nikaja pale hoteli, kuna mwanangu alikuwa anapiga boda pale. Nikaja wa huku huku naye katoka Tanga. Nikamwambia, nikamlilia shida sasa. Sasa unajua mambo ya boda. Nafika pale salamu nini, naanza kutoa stori yangu bana, ni hisani makazi, si unaelewa? Naye kapata kichwa kaondoka. Kwa hiyo unakuja natakiwa nimsubiri mpaka arudi. Sawa, namsubiri pale, mara kaja tena, naanza tena story zile. Oh mwanangu ni hisani chumba, hisani makazi, hata kama kwa wiki au siku 5 au siku 7, siku wiki. Yaani ni hisani bado utakapoona wewe utachoka, mimi naondoka. Au mimi nitakapopata kiasi fulani hivi cha kupanga chumba nitaondoka. Afu Dodoma sasa vyumba ni ghali. Dodoma vyumba ni ghali. Chumba hakina umeme, hakina nini, unakuta 30,000, maji hamna. Ili uweze kukaa chumba labda kizuri kidogo uwe na 40,000, wazee 40,000. Sasa mimi sikuangalia hilo. Nilienda nikawa nafanya na nilimuelezea pale, naye akamwambia basi hamna shida, wewe muda wote utakaohamia freshi. Niona sawa, jambo la maana sana. Kaenda nikachukua begi zangu pale nikaaga. Sasa yule mdada mimi naenda kule sasa, leo na kama nadanganya. Katoka pale naenda kule kuchukua vitu vyangu. Afika pale akamwambia Juma usiondoke. Usiondoke. Kwa nini? Nikamwambia kama hii biashara imekushinda, twende nikakuoneshe kazi nyingine. Tukaenda pale one way pale kuna frame fulani hivi anauza simu. Kanambia kaa hapa.
Huyu wa hapa sikashaondoka, mara kuna jamaa alikuwa anauza pale akaondoka, anambia wewe kaa hapa. Sasa nikapiga mahesabu, hamna. Mimi ninachohitaji nini bana? Mimi ninachohitaji mafanikio, sio kazi. Mimi nahitaji mafanikio. Kama kazi yoyote ile itakuwa na mafanikio, mimi natakiwa nifanye. Sawa? Sasa nikaona uongo, sababu nishapata tayari 60,000, kumbe kuna kazi unaweza kufanya kwa siku moja ukapata faida 30,000. Mimi nikaona hapa hata ningesema nifanye nini singefanya. Ni bora nikajiajiri mwenyewe.